Sio jambo dogo. Baadaye nikaja kuwa waziri wa maji, nishati na madini, baadaye nikawa waziri wake wa fedha. Kama alivyosema Mheshimiwa Warioba, Rais Mwinyi alikuwa msikivu sana. Alikuwa anapokea ushauri ukiwa mzuri, lakini sio kwamba kila unalolisema nalikubali, naye anatoa maoni yake mnapokubaliana. Lakini ilichokuwa alijifunza kingine, alikuwa ni mtu mwenye kuamua. Alikuwa hana uoga kwenye kuamua. Unamuona ni mtu mpole, rahimu, lakini jambo aliloliamini kwamba hili ni sawa na lina maslahi kwa taifa, ataamua. Ameshasema mzee Warioba, yeye Watanzania tumkumbuke kwamba ndio baba wa mageuzi, mageuzi ya kiuchumi na mageuzi ya kisiasa. Amesema mzee Warioba, haikuwa rahisi. Mjadala wa kuyapokea yale mapendekezo ya IMF na World Bank ya kufanya mageuzi ya kiuchumi kwenye NEC hayakuwa rahisi. Yalikuwa magumu, yalikuwa na mvutano mkubwa. Lakini mzee Mwinyi siku moja akasema, jamani, mimi kama na mikuki miwili, huku na mkuki kulia, kushoto na mkuki, mbele mkuki, nyuma mkuki. Wenzangu, tukubaliane, tuanze. Mwalimu akasaidia, tukakubaliana, ndipo tukaanza mageuzi ya kiuchumi. Mageuzi ya kisiasa, ameeleza mzee Warioba, iliundwa tume ya Nyalali. Tume ile ilikuja na mapendekezo. 80% wanataka tubaki na mfumo wa chama kimoja. 20 wanasema tubaki twende kwenye mfumo wa vyama vingi. Chini ya uongozi wake uamuzi ukafanyika, wachache wape. Hapakuwa na uamuzi wa wengi wape. Na hoja moja ikawa kwamba 20 sio kidogo. Mtu mmoja alitoa mfano kwamba sisi tumejifungia pale kwenye ukumbi wa White House, wawepo wenzetu 20 wana madebe na mapipa huko nje wanapiga kelele, hivi sisi tutakaa sawa sawa? Lakini la busara kuliko yote ilikuwa kama sasa hivi 80% wameonyesha imani kwa Chama cha Mapinduzi, huu ndio wakati mwafaka wa kuamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tukingojea hesabu ikabadilika, 80 wanataka tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, 20 tubaki kwenye chama kimoja, maana yake ni kwa CCM tunakwenda kuondoka. Na busara ile chini ya uongozi wa mzee Mwinyi, ndio maana CCM inatesa mpaka leo. Jamaa wanasema, wanarudia, wanasema, wanarudia, lakini CCM iko pale pale. Tutashinda mwakani, tutashinda na 2030 na miaka inayofuatia. Huo ndio uongozi wa busara. Kiongozi mwenye hekima kwa jambo gumu anaongoza watu kufanya uamuzi wa busara na wenye maslahi kwa nchi yetu. Namshukuru Mzee Mwinyi. Mimi binafsi aliponiteua kwa naibu waziri, ndiye aliyenianzishia safari yangu iliyokuja hatimaye kuniwezesha mimi kuwa rais wa nchi yetu. Kama nilivyosema, nilikuwa kwenye jeshi, matumaini yangu yalikuwa kuendesha keri yangu kwenye jeshi na kwenye chama ujumbe.
Yeye ndio kanitoa. Alichokiona kwangu sijui, lakini nimefika hapa nilipofikia, namshukuru sana. Na fundisho lingine ni kwamba kama jambo unalolifanya unaliamini, komaa nalo tu. Alafu ni Rais Jasiri amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri, naibu mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza, amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Amesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru. Tunatazamana wote tukajiuzuru. Hey. Akaposema vile akainuka akaondoka. Basi na sisi tukatoka. Tumetoka, magari yalikwisha shaondoka. Sasa mkija kwenye kikao cha cabinet kinachukua muda, mnaruhusu madereva waende wakafanyia kazi ofisini na nyumbani. Tukatembea kwa miguu. Namshukuru mzee Msuya, alikuwa waziri wa fedha wakati ule. Mimi na waziri wangu Anur Kasum tukaenda ofisini kwake pale Wizara ya Fedha, akatupatia gari tukarudi ofisini kwetu. Tukawa tunafikiria hivi tunaandikaje barua kujiuzuru. Baada ya muda ikaja taarifa, msiandike barua. Baada ya muda tukapata barua, wote tumefukuzwa. Ondokeni ofisini, kakaeni nyumbani mpaka mtakapoitwa tena. Hiyo basi baadaye tena lipundwa baraza, nikawa waziri kamili. Mara ya pili hivyo hivyo. Nimekaa siku moja tena, hii sasa ya safari hii haikuwa kama ile. Imetangazwa tu kwenye taarifa habari, rais amevunja baraza la mawaziri. Jasiri. Jasiri. Kwa ninachosema kwa Watanzania wenzangu, tumkumbuke mzee huyu. Ndiyo kiongozi aliyefikisha nchi yetu hapa kutoka kwenye mabadiliko ya mfumo tuliokuwa nao. Ni muungwana sana, mtu mwema, ana huruma, lakini ni thabiti kwenye uamuzi. Na hilo ndilo fundisho kubwa kwa viongozi, kwamba unaloliamini bora lina maslahi kwa taifa, likomalie, lisimulie. Baada ya kusema hayo, Mama Siti poleni, Mama Hadija poleni, Dr. Mwinyi poleni, na Watanzania wenzangu wote poleni. Tuendelee kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake, na siku ya Kiyama amjalie pepo ya Firdaus. Asanteni sana.